Bwana, karibu sana kwa wewe ambaye umekuwa wa kwanza kuendelea kufuatilia channel hii, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, lakini nikusihi tu kwamba usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili mtongo wa kwanza kuweza kuzipokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache pia kushare na wadau mbalimbali waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Na leo tuko kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao Jumatatu ya wiki hii waliweza kufanya makubwa sana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa katika kilele cha Simba Day, lakini pia tuliweza kushuhudia surprise za kutosha kwa wale wapenzi, lakini pia mashabiki wa kikosi hicho waliweza kuona mengi na waliweza kufurahi kweli kweli, lakini pia ile squad ambayo itaweza kutumika kwa msimu huu wa 2022-23, wengi wakiwa na matarajio makubwa kweli kweli ya kwenda kuchukua ile ndoo ambayo waliweza kuipoteza kwa msimu huu, nikiwa namaanisha lile kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini pia kwenda kukusanya baadhi ya makombe mbalimbali likiwa kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kuchukua ile ngao ya hisani ambayo siku ya Jumamosi kipute kinaenda kupigwa katika dimba lile lile la Benjamin William Mkapa, vikosi vikiwa na wachezaji mbalimbali wapya, lakini pia vikosi vikiwa na nyota mbalimbali ambao wanaenda kupiga kwa mara ya kwanza katika ngao ya hisani kwenye dabi moja kubwa kwelikweli, dabi ambayo itakuwa imejikusanyia baadhi ya nyota mbalimbali wapya, nyota ambao wanaenda kupata experience mpya ya soka la Bongo, soka la Bongo Tanzania, soka ambalo lina vioja vingi, soka ambalo lina matukio baadhi ya kufurahisha, ya kukejeli, lakini yote kwa yote ni kwenye kuhakikisha ligi yetu inaendelea kuwa bora na inaendelea kufanya vizuri. Moja kati ya taarifa ambayo niweza kuiona kutoka katika ukurasa wa Simba Sports Club ni pamoja na taarifa ya uongozi wa Simba kukamilisha usajili wa striker Mserbia Dejan, na mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo anaitwa Ismail Rage ameweza kufunguka kuwa msimu huu wanakwenda kurudisha mataji yote waliyopoteza msimu uliopita. Simba imeendelea kujiimarisha kwenye eneo lake la ushambuliaji ambapo msimu huu wamekamilisha usajili wa viungo washambuliaji akiwemo Nelson Okwa, Moses Phiri, Augustine Okrah na striker Dejan Georgijevic. Na ninukuu kile ambacho aliweza kukizungumza, alisema kwamba msimu uliopita haukuwa bora kwa upande wetu. Hii ilitokana na aina ya usajili ambao tulifanya. Wachezaji wengi walishindwa kutupa kile ambacho tulitarajia, huku wengine wakiandamwa na majeraha ya mara kwa mara. Msimu huu viongozi wetu wamejua wapi tuliteleza na aina ya usajili uliofanywa ni wazi tunakwenda kuwa tishio. Wachezaji waliosajiliwa msimu huu wote ni wazuri na nina uhakika tunakwenda kurudisha makombe yetu yote ambayo watani zetu Yanga wameyatwaa msimu uliopita. Wachezaji wanapaswa kutambua kuwa wana deni kubwa kwa mashabiki, hivyo wanatakiwa kupambana katika mechi zote watakazocheza, iwe nyumbani au kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukizungumza Rage. Lakini usajili wa Mserbia huyo unatajwa kuwa ni pendekezo la kocha Zoran Maki ambaye amemshusha mwamba huyo kama mbadala wa Chris Mugalu aliyesitisha mkataba wake kutokana na kuwa na majeraha ya mara kwa mara. Bwana, hicho ndio kile ambacho aliweza kukiahidi kiongozi huyo wa Simba. Lakini pia kubwa zaidi, tuendelee kusubiri, tuendelee kuona kile ambacho ataenda kukifanya mchezaji huyo kutokana na usajili ambao umefanyika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.